Mtazamaji, nipo na Heavyweight Dulla, mchambuzi nguli kabisa. Kwema.
Kwema, namshukuru Mungu, mambo namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Yeah.
No, uongee chochote kuhusiana na nguli, umeikubali?
Nini nguli? Sasa umenipa ndugu yangu, nitafanyaje? Mimi nachukua tu.
Basi nataka unipe unguli wako kwenye hili swala ambalo limekuwa likiendelea sasa hivi kuhusiana kwenye hii slogan ya Yanga ambayo ameitoa ikisema kwamba kwa sasa tunapiga kichwani tu, lakini ukiangalia kauli yenyewe imeelekezwa moja kwa moja kama kwa mtani wake ambaye Simba Sports Club. Hivi kwa upande wako unafikiri hii kauli ya kusema kwamba tunapiga kichwani tu hii imeashiria kitu gani yani kwa Yanga jinsi ilivyotoa?
Yeah, of course ni kauli mbiu, manake ni kitu ambacho mara nyingi vilabu vyetu vimejizoesha kuanza msimu na kauli zile ambazo zinabeba picha ya nini ambacho wanakitegemea kwenda kwenye msimu husika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hii kauli mbiu nimeona kama ni kauli mbiu ambayo yani haipo kwenye wakati husika, yani haipo kwenye wakati mzuri.
Kivipi yani?
Unajua, kwa sababu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua wanavyosema tunapiga kichwani tu, si ndio?
Tu.
Tafsiri yake ni kwamba kwa nilivyoelewa mimi kwamba kwa sababu kulikuwa kuna na kwa jinsi alivyoelaborate pia Ally Kamwe ni kwamba kwa sababu walikuwa wana muendelezo wa kumfunga Simba katika mechi 5 mfululizo.
Ndio.
Na by the way mechi ya kwanza kabisa ya kufungua msimu ni Ngao ya Jamii ambayo ni itakutanisha Simba na Yanga, si ndio? Kwa hiyo kauli ina apply hapo kwamba Yanga wanakuja na kauli mbiu kwamba tunapiga kichwani tu, yani kwamba wanaendeleza kile ambacho wamekuwa wakiendelea kukifanya dhidi ya Simba ya kupiga kichwani. Sasa labda niseme kitu kimoja kwa hao ambao wanapiga kwenye ndonga. Unajua jina jingine la kichwa ni ndonga. Kwa hao wanaopiga kwenye ndonga ni kwamba au niseme wanaotaka ndonga, si ndio? Kwa sababu wanataka kichwa wapige, si ndio? Sasa nizungumze kitu kuhusiana na hao wanaotaka ndonga. Ninachokiona mimi ni kama wanaenda kumpa tu pressure kubwa kocha Romain Folz. Of course wanaenda kumpa pressure kubwa kocha Romain Folz kwa sababu by the way mechi ya kwanza kabisa ya msimu ambao wanaenda kuanza nayo ni dhidi ya Simba Sports Club. Na kama inavyojulikana Simba na Yanga ni Kariakoo Derby, ni the biggest derby in Tanzania, lakini ni East Africa kwa ujumla. Sasa kwa nini nakwambia wanampa pressure? Ni kwa sababu hii kauli mbiu inalenga kwamba inaendelea kwenda na muendelezo ule wa kumfunga Simba. Sasa tujiulize, je, huyu kocha Romain Folz ana rekodi gani zinapokuja opening derbies? Yaani manake derby yake ya kwanza katika klabu yoyote ambayo amecoach ameshawahi kushinda? Jibu ndo linakuja hapana. Yaani huyu kocha Romain Folz hajawahi kushinda derby yoyote ambayo yani derby yake ya kwanza, manake opening derby hajawahi kushinda.
Hajawahi.
Sio, umeelewa? Toka sizungumzia akiwa kocha msaidizi, sababu automatically kocha mkuu anakuwepo. Yeye anakuwa anasaidia tu. Kwa 90% kazi kubwa inafanywa na kocha mkuu. Sasa akiwa kama kocha mkuu, tunazungumzia toka 2019-20 akiwa na Bechem United. Si ndio? Dabi yake ya kwanza ilikuwa March 15 ya mwaka 2020. Bechem, unajua Bechem inatoka katika mji wa Bechem ambao inapatikana pia Aduana Stars.
Ndio.
Yes, ndio inakuwa dabi yake ya kwanza. Maanake Bechem wanamkaribisha Aduana Stars. Hiyo ni March 15 ya mwaka 2020. Mechi inaisha kwa sare ya bila mabao, yani bila bila. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Hiyo ni dabi yake ya kwanza. Umeelewa? Lakini dabi yake ya pili anakuja, manake baada ya kutoka Bechem akiwa kocha mkuu anakuja kuwa tena kocha mkuu wa kikosi cha Ashanti Gold.
Nakupata. Ndio.
Sawa? Yes, Ashanti Gold inapatikana katika mji wa Kumasi by the way.
Kumasi, okay.
Kumasi Northern Regions. Ashanti Regions manake ambako inapatikana King Faisal. Umeelewa? Yes, anakuja kukutana na King Faisal, ilikuwa ni tarehe 17 April ya mwaka 2021. Pia anashindwa kupata ushindi, anamaliza mechi inamalizika kwa sare ya bila mabao. Hiyo zote ni Ghana Premier League hizi. Hizi timu mbili zilizokutajia ni za Ghana Premier League.
Sawa.
Na nikukumbushe tu kipindi yupo Ashanti Gold alikuwa na striker bora sana. Anabahatika sana kuwa na mastrikers wazuri au washambuliaji wazuri. Hata akiwa Bechem alikuwa na Augustine Okra, ametoka hapo amekuja Ashanti Gold anakutana na Yo Ano. Umeelewa? Yo Ano ni mshambuliaji mzuri ambaye aliibuka mfungaji bora kipindi hicho. Alifunga mabao 24 na kufanikiwa kuwa top scorer. By the way, mabao 24 aliweza kuweka record ya kuwa mchezaji aliyofunga mabao mengi zaidi kwenye single seasons. Si umeelewa?
Sawa.
Yes, alifunga mabao mengi zaidi kwenye single seasons tangu mwaka 1976 alipofanya hivyo Dao Owusu mwaka 1976. Kwa hiyo ina maana toka mwaka 1976 Mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi ukitoa Dao Owusu 1976 anakuja huyu Yo Ano, lakini pamoja na hivyo still bado alishindwa kupata hata bao na kuweza kujihakikishia kwamba anapata ushindi kwenye dabi yake ya kwanza. Rekodi hii imeendelea kumwandama alivyoenda Township Rollers. Unajua Township Rollers ni timu ya Botswana na inapatikana katika jiji la Gaborone, eneo ambayo inapatikana pia Gaborone United. Yes, na dabi yake ya kwanza ilikuwa ni Disemba 23 ya mwaka 2021 dhidi ya Gaborone United. Anapoteza kwa bao 1-0. Sio, anaendeleza rekodi yake ya kupoteza kila, yani maana yake ya kushindwa kupata ushindi kwenye kila dabi yake ya kwanza, opening match, opening derby on his coaching career tunaita hivyo.
Sawa.
Sawa. Ukiachana na hivyo anaenda baada ya kumalizana na Township Rollers anaenda kujiunga na Marumo Gallants kama kocha mkuu. Hapa nazungumzia kama kocha mkuu, sizungumzia assistant coach, ameshakuwa assistant coach wa vilabu mbalimbali. Nazungumzia kama kocha mkuu. Marumo Gallants ameiongoza ndani ya mechi 6 tu, hakushinda hata mechi.
Moja.
Kwa hiyo automatically hata kama kungekuwa kuna dabi angekuwa hajashinda. Si umeelewa?
Nakupata.
Tunaachana nayo. Alivyotoka Marumo anaingia Amazulu ambayo inapatikana kwa Zulu Natal. Kwa Zulu Natal ni mkoa by the way, ila kuna majiji ikiwemo Durban City.
Ndio.
Jiji la Durban ndio inapatikana hii Amazulu ndani ya mkoa wa KwaZulu Natal. Inapatikana Royal AM.
Sawa.
Royal AM anacheza dabi yake ya kwanza, first opening derby akiwa na Amazulu.
Ndio.
Ilikuwa ni Januari 8 ya mwaka 2023 by the way. Alifungwa gongo hizi gongo 2-0. Gongo 2-0. Sawa? Anatoka hapo anaenda Horoya. Horoya aliteuliwa Septemba 4 ya mwaka 2023. Nisikize kwa makini, Septemba 2, sorry, Septemba 2 ya mwaka 2023. Oktoba 4 anafukuzwa, maana yake amedumu ndani ya mwezi mmoja tu.
Moja. Du.
Sema nielewa, amedumu ndani ya mwezi mmoja tu na akaweka rekodi ya kuwa kocha alodumu ndani ya muda mfupi zaidi ndani ya kikosi cha Horoya AC, ambayo rekodi hii ilikuwa inashikiliwa na Patrice Neveu ambaye alifukuzwa ndani ya miezi 5. Maana aliteuliwa Oktoba 10, 2018 mpaka Machi 2019 akawa ametimuliwa. Wa pili alikuwa ni Didi Gomes da Rosa ambaye alidumu kwa miezi 8. Kwa hiyo hawa amevunja hiyo rekodi na alosababisha huyu afukuzwe, mbaya wake ambaye amefanya mpaka afukuzwe katika kikosi cha Horoya ndani ya mwezi mmoja na kuweka rekodi ya kuwa kocha alodumu ndani ya muda mfupi zaidi ndani ya historia ya Horoya AC, yupo Simba Sports Club. Anaitwa nani? Jonathan Sowah. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Alifungwa mechi zote mbili za qualification ya kuingia Champions League group stage.
Du. Ndio. Ndio.
Umeelewa? Baada ya Horoya kwenda misimu mitatu mfululizo anaingia group stage. Huyu Romain Folz ndo anashindwa kuipeleka Horoya kwenye group stage. Sio, katika misimu mitatu nyuma mfululizo wanashinda tu wanaingia group stage, ila huyu anakuja kuweka mwiko msimu 2023 24. Umeelewa? Kwa nini nakwambia Jonathan Sowah alikuwa mbaya? Kwa sababu mechi ya kwanza ambayo ilifanyika, nafikiri mechi ya kwanza yes, ilifanyika Ghana, waliweza kupoteza kwa mabao 3-1. Automatically mechi ya pili wangeshinda 2-2 wangeweza kuprogress. Lakini wakashinda 2-1. Ile moja sasa hilo alifunga Jonathan Sowah. Kwa anakutana na mbaya wake pale ambaye alimfukuzisha na kumwandikisha historia mbaya ya kuwa kocha alodumu ndani ya muda mfupi zaidi katika kikosi cha Horoya AC, na anakuwa regarded as one of the worst managers ever kuiongoza Horoya AC. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata hapo.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hii kauli mbiu ya sijui tunapiga kwenye ndonga tunapiga kwenye kichwa inaweza ikajikuta sasa inaisha. Na kwa bahati mbaya sana, ni kwamba hii kauli mbiu nimekwambia ndugu yangu haina au haijaendana na muda husika.
Bahati mbaya. Kwa nini haijaendana muda husika?
Kwa sababu ikitokea Yanga imefungwa na Simba tarehe 16, automatically hii kauli mbiu inakuwa imekufa kifo cha mende. Yeah, of course. Yani automatically hii kauli mbiu inakuwa imekufa kifo cha mende.
Kifo cha mende.
Kwa hiyo ina maana sasa wanampa Romain Folz wakati mgumu wa kuweza sasa kuandika rekodi mpya ya kushinda angalau mechi yake ya kwanza ya dabi kwenye maisha yake ya soka kama kocha mkuu, kitu ambacho hajawahi kufanya toka aanze kufundisha mpira.
Maana ukija kuangalia itakuwa ni mechi yake ya kwanza, afu ni mechi kubwa sana ukija kuangalia, maana Simba amekuwa ni mpinzani mkubwa sana dhidi ya Yanga. Afu ukija kuangalia hapo hapo Simba kuna Fadlu ambaye amechapwa mara tatu mfululizo na Yanga hiyo hiyo, lakini mpaka sasa inaweza kusema kwamba anaijua vizuri Yanga. Sasa kocha mgeni kwa Yanga anakuja kucheza na Fadlu ambaye ameisoma Yanga siku zote hizo akiwa anachapwa, inakuwaje?
Unajua kuna kitu kimoja sisi tunapenda kutumia Tunasemaga the more unavyosherehekea birthday na ndo the more unavyokisogelea kifo. Naijua hiyo principle, eh? Yaani kila unavyoongeza mwaka na ndo kila unavyozidi kusogelea kifo chako.
Kumbe.
Na ndo kitu ambacho kinatokea pia. Kadri ambavyo Yanga wanashangilia kumfunga Simba mara nyingi, na ndo kadri ambavyo wanasogelea kichapo pia dhidi ya Simba.
Wanakisogelea na
Yaani wanazidi of course, yani kwamba sasa itaenda sawa, hata kama tuchukulie Yanga iliandikiwa ishinde mara 6 mfululizo, si ndio? Ikishafika kwenye 6 kinachofuata si kichapo.
Kichapo.
Kwa hiyo maana yake wanazidi kusogelea kichapo chao. Umeelewa? Na uwezi ukajua kichapo kinaanza lini. Sasa kwa nini naamini kwamba this time around Simba wanaweza wakavunja mwiko? Nimetoka kukwambia Bwana Mu kwamba huyu jamaa kwenye mechi zake za kwanza zote za dabi kwenye maisha yake ya soka akiwa kama kocha hajawahi kushinda.
Hajawahi.
Hajawahi. Yaani kikubwa alichowahi kuambulia ni sare ambazo zote alizipata huko Ghana. Umeelewa?
Anakuja.
Na alikuwa na mastrikers wazuri kwenye kikosi. Akiwa Amazulu pia alikuwa na mastriker wazuri. Umeelewa? Kwa mfano kama Gabadinho Mhango pamoja na Junior Dion.
Ndio.
Gabadinho Mhango nafikiri watu wanamjua. Amefanya vizuri sana na kikosi cha timu ya taifa ya Malawi pamoja na kikosi cha Orlando Pirates. Amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya South Africa msimu wa 2019-20. Lakini amekuwepo pale kwenye kikosi cha Amazulu FC, kocha akiwa Romain Folz, wameshindwa kupata ushindi dhidi ya Royal AM kwenye Durban City, kwenye Durban Derby. Maana hiyo ni derby ambayo inakutanisha timu mbili zinazotoka kwenye jiji la Durban City, mji mkuu ambao unapatikana kwa KwaZulu Natal. Si ndio? Sasa huyu kocha wanazidi kumpa wakati mgumu. Kwa hiyo hii kauli mbiu, narudia tena, hii kauli mbiu inazidi kumweka kwenye wakati mgumu huyu kocha Romain Folz.
Hiyo kauli mbiu hiyo.
Mimi nilitegemea, acha niwafundishe hawa Yanga, nikwambie kitu kimoja. Mimi nilitegemea vitu kama hivyo wao wanavifahamu, ili waje na kauli mbiu ambayo itamotivate huyu kocha aweze kupata ushindi.
Wape darasa.
Sio kuwa underrate. Narudia tena, sio kuwa underrate Simba, kwa sababu huyu kocha ana historia mbovu katika michezo ya dabi. Kwa hiyo ilitakiwa waje na kauli mbiu ambayo inalenga kummotivate au kumpa moyo huyu kocha ili aweze kufanyaje, kuvunja huo mwiko wa kutoshinda mchezo wote wa ufunguzi wa dabi. Si unanielewa bwana?
Ndio.
Kwa sasa hapo nachoweza kusema ni kwamba ikitokea, yes, ikitokea ameshindwa kupata ushindi, hiyo kauli mbiu inakuwa imekufa kifo cha mende, na automatically wataanza kumpa pressure sasa huyu kocha, na wanaweza hata wakamtimua mwanzoni mwa msimu.
Ikitokea hiyo.
Umeelewa? Yes, na wanatakiwa wamwambie pia kwamba yule Jonathan Sowah ambaye alikufukuzisha ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu historia huyo muda mwingine ina kawaida ya kujirudia. Kama ameshawahi kuwa na rekodi ya kufukuzwa ndani ya mwezi mmoja kwa sababu ya kushindwa kuisaidia timu kubwa kama Horoya kuingia makundi dhidi ya timu kutoka Ghana. Sababu timu kutoka Ghana inafuzu makundi hiyo 2023, inakuwa for the first time timu kutoka Ghana kufuzu hatua ya makundi toka mwaka 2012 ipofuzu Berekum Chelsea 2012.
Sawa.
Sasa imagine timu ya Ghana ambayo ndo inaingia kwenye michuano hii for the first time inachukua ubingwa, na for the first time inashiriki michuano ya ligi ya mabingwa, inaitoa Horoya ambayo iko chini ya Romain Folz. Kwa hiyo historia inaweza ikajirudia kwa sababu hawa wana mchezo dhidi ya Walete ya kule Angola. Kwa hiyo wanaweza wakashtukia wanatolewa kwenye preliminary kwa sababu historia ina kawaida ya kujirudia. Lakini vile vile amefukuzwa ndani ya mwezi mmoja, na alomfukuzisha ni Jonathan Sowah ambaye yupo Simba Sports Club. Anaweza akawatoboa kwa sababu kwenye dabi hayupo, kwa sababu atakosekana kwa sababu ya ile red card, si ndio? Lakini as long as ni mchezaji ambaye ni wa Simba, aweza akashangaa akababuliwa na mchezaji mwingine alafu akajikuta anatolewa kwenye, yani anashindwa kuwin ile dabi na kujikuta anafukuzwa, akaendelea na rekodi yake ya kudumu na timu kwa muda mfupi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi simuombei mabaya, ila tu na unaona tu hii kauli mbiu walitakiwa wa review, wajifunze hali ya timu yao iko vipi, wanaenda kukutana na mpinzani wa aina gani, wasimu underrate, waje na kauli mbiu ambayo inalenga, umeelewa, kumotivate, sio kum underrate mpinzani. Sasa hawa watu hawajui hivi vitu, ndio maana huaga na washauri na kuambia. Sasa kama of course kama watachukulia kama ni kama kejeli au itakuwa ni wao sasa na uelewa wao mdogo.
Wape darasa.
Ila kwa upande wangu mimi ninachoamini ni kwamba mimi nawapa insights au kile kitu ambacho wanatakiwa wawe nacho akilini wakijue. Umeelewa? Kwamba huyu Romain Folz kama atashinda hii dabi dhidi ya Simba itakuwa ndo for the first time anashinda his opening derby match kwenye historia yake kama Kocha, si umeelewa?
Ndio.
Sasa hii kauli mbiu hii wanaweza wakajikuta wanapotea kaka.
Hii kauli hii inapotea.
Kabisa. Yaani wanaweza wakajikuta wanapotea.
Sasa ukiachana na kauli mbiu, turudi katika upande sasa wa Simba mazima mazima kabisa. Tumeona wameshusha goalkeeper mwingine Yakubu Suleiman, na ukiangalia ni amekuwa ni bora sana hata kwenye michuano yetu ya Chani amefanya vizuri sana kwenye kuiokoa Taifa Stars. Sasa unafikiri maana wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Kamala alikuwa pale Simba ambaye alimkalisha sana benchi pale Manula, alafu anakuja Yakubu Suleiman. Hapo kutakuwaje pale kwenye upande wa magolikipa? Tuone kipaji kimoja kipungua pale kama Manula kilivyokuwa.
Unajua siku zote kwenye timu lazima kuwe kuna makipa zaidi ya mmoja. Umeelewa? Na katika sehemu naweza nikasema katika mpira wa miguu, katika sehemu ambazo ni nadra sana kuona makocha wanafanya changes ni eneo la goalkeeper. Lakini mimi binafsi yangu siwezi nika predict kwamba eti huyu atakaa benchi au huyu atacheza, huyu atakaa benchi, huyu atacheza, kwa sababu kila goalkeeper pale ana characters zake. Wote ni mashot stopper wazuri, wote wana uwezo wa kufanya saves maana yake.
Ndio.
Mmoja ni mzuri zaidi ya kupiga pass, kufanya build up kutoka kwenye eneo lake, unamzungumzia Musa Pinpin Kamara.
Kama
Na ndio maana unakuta magoli mengi muda mwingine ana concede kwa sababu ya kukaa nje ya eneo lake, nje ya kushindwa kustiki kwenye ile sita yake na kusogea nje kidogo ya box lake, na muda mwingine anapopata viungo washambuliaji wenye kuchop mipira vizuri anakuwa anafungwa.
asogea
Lakini yeye Yakub Suleiman huwa hatoki sana, yeye anakuwa na timing nzuri, muda gani wa kutoka. Yes, of course mifano si ipo. Kwa mfano goli ambalo la penalty waloconcede Simba kwenye mchezo wa mwisho wa ligi dhidi ya Yanga ambalo lilifungwa na penalty ya Pacome, na huyo Pacome ndo alisababisha, ilitokana na ile kwamba huyu Musa Pinpin Kamara alishindwa kumwamini beki wake ambaye ndio Shomari Kapombe, kwa sababu tayari alikuwa kwenye scenario ya 1v1. Pengine angesubiri kwanza, angemwamini Kapombe atafanya nini, then kadri anavyozidi kusogea Pacome ndo maybe angetoka na kujaribu kupunguza goli. Lakini ukiangalia mtu kama Yakub Suleiman kwenye michuano ya CHAN katika mchezo wa robo finali dhidi ya hawa Morocco, kuna scenario moja ilitokea, aliweza ku block ile shoot ambalo au ile attempt ambayo ilifanywa na huyu Usama Lamlawi. Aliweza kutoka na kutanua mwili wake na kuweza kufanya save ambayo pengine ingeweza kuisaidia, pengine ingeweza kuzalisha bao kwa upande wa Morocco. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kila mmoja ana characters zake. Kwa hiyo tusubiri mambo ya kusema si huyu atacheza, huyu atacheza. Na by the way michuano ipo mingi. Kuna FA, kuna ligi ya mabingwa, kuna ligi kuu yenyewe na michuano mingine ambayo inaweza ikatokea hapa as emergency, kuna sijui mapinduzi, kuna nini. Kwa hiyo anaweza akacheza. Na muda mwingine ni vitu kama hivi ni ngumu kupredict kwa sababu pia kuna majeruhi. Unaweza kushangaa mwanzoni mwa msimu, usiombee hivyo, labda Musa Kamara ameumia na Yakub Suleiman akaja akaziba nafasi yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiachana na hivyo pia kuna vingine unpredictability, ukitoa majeraha ni kushuka kwa kiwango. Unaweza kushangaa tu Musa Pinpin Kamara kiwango kimeshuka from nowhere akawa anacheza Yakub Suleiman. Kwa hiyo ni muhimu. Lakini watu kuna kitu wanasahau, wanazungumzia tu kupata namba nini, kuna kitu ambacho wanasahau kukisema ni kwamba currently tunavyozungumza Tanzania 1 ni Yakub Suleiman, ikiitwa timu ya taifa goalkeeper namba 1 nani?
Yakubu Suleiman.
Kwa hiyo ni Simba imemsajili goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Yes. Sasa unaanza kuleta mambo ya wewe ujue achezi nini? Wewe umekuwa mganga wa kienyeji upredict kitu ambacho kinaenda kutokea. Umeelewa? Hata kama unatoa prediction toa kiufundi, na kama nilivyokuambia hapa kwamba mimi nimekupa mfano kwamba historia inaonyesha Romain Folz hajawahi kushinda mechi yake ya kwanza ya dabi kwenye maisha yake ya soka akiwa kama kocha mkuu. Si nilisema hapa na nikakutajia, sijaropoka, nimekutajia mpaka tarehe, ukitaka kwenda kureview ka review.
Ndio. Umetaja.
Ndio hichi ninachokizungumza hapa kwamba unavyozungumza kitu toa evidence, elezea watu waelewe kwa nini unazungumza hichi kitu. Na ndio maana nikakwambia Yakub Suleiman ni goalkeeper mzuri sana na ni goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Ndio Simba wamemsajili kama mchezaji ambaye anaenda kuongeza upana wa kikosi. In case kumetokea lolote, basi Yakub Suleiman na Musa Pinpin Kamara watakava vizuri kwenye eneo la goalkeeping.
Maana ukiangalia baada ya utambulisho wa Yakubu Suleiman, nilizungumza na moja mchambuzi chuma cha Mjerumani, alikuwa anasema kwamba ujio wa Yakubu Suleiman pale Simba kama sio wakati sahihi kwa sahihi, kwa sababu ukiangalia Manula alikuwa pale, lakini alikalia benchi sana kwa ubora wa Pinpin Kamara. Kwa hiyo Yakubu Suleiman kutoa pale laweza likatokea kama vilivyotokea kwa Aishi Salum Manula na kukaa benchi mpaka kipaji kuisha.
Sawa. Kama akasema hivyo sawa. Ni maoni yake kaka. Sasa unataka niongeze nini?
Kwa kuweza kwa uchambuzi wako nafikiri
Nimeshatoa uchambuzi mzee, nimesema kuna vitu ambavyo mimi siwezi kupredict. Nimetoa tofauti ya Yakub Na nimetoa tofauti ya Pinpin Camara. Wote ni wazuri, wanaweza kusave, wanaweza kufanya hivi. Yakubu anakaa golini kwake, akitoka anatoka kwa timing. Musa Pinpin Camara ni mchezaji ambaye anapenda kusogea mbele, kufanya build up, kujihusisha kwenye build up, kupiga pasi, yani vitu fulani, ni kama sweeper fulani. Kwa hiyo nimeelezea kwamba nini ambacho wako nacho. Kwa hiyo huyu ana hichi, huyu ana hichi, kitakachotokea nini kocha ataangalia atampata nini nani. Lakini kuna vitu ambavyo ni unpredicted, kwa mfano majeraha, kushuka kwa kiwango, matumizi ya plani za mwalimu katika mechi husika, maana yake tunaita game approach na vitu kama hivyo vinaweza vikadetermine nani anaweza akaanza, nani anaweza asianze. Lakini kwa kumalizia nikasema katika eneo ambalo mara nyingi makocha hawapendi kubadilisha ni eneo la safu ya ulinzi, ikiwemo goalkeeper. Goalkeeper ni nadra sana kuona anabadilishwa badilishwa hivyo. Kwa hiyo kama yeye anaitwa sijui chuma cha mnani huko, amesema hivyo sawa, ni yeye, lakini mimi kwa upande wangu na pia nimeona hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni backup ya Kamara. Kamara kinini, twende kazi.
Tutajua msimu ukianza, yeah. Tutajua msimu ukianza kama ni backup ya Kamara au kama Kamara ndo backup ya Yakub, tutajua msimu ukianza. Lakini ninachojua wote ni makipa wazuri. Mmoja ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Guinea, mmoja ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania, na wote wana uhakika wa kuanza kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa na wameonyesha performance nzuri. Na by the way, huyu Yakub Suleiman anaweka historia kwa sababu kwenye CHAN hatujawahi kufika robo, si ndio bwana? Lakini chini ya usimamizi wake tumepata clean sheet tatu kwenye hatua ya makundi for the first time. Hatujawahi kupata clean sheet tatu kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya CHAN. Lakini for the first time tunaingia mpaka knockout stage ya michuano hile, jambo ambalo hatukuwahi kulifanya since 2009 tulipoanza kushiriki. Kwa hiyo kama ni chuma cha mnani sijui, anabidi ajue vitu kama hivyo ya.
Maana hivyo hivyo pia alinitolea uchambuzi mmoja kusema kwamba katika ligi yetu hii goalkeeper ambaye ni mzuri, goalkeeper namba 1 kuhusiana na wote hao ni Diarra peke yake ndo anafuatia wengine sasa kina Kamara, si ila Diarra ndo kama teacher wao.
Sawa, msalimie sana huyo chuma cha mnani.
Unaamini katika hilo? Katika hilo unaamini kwamba Diarra ana kiwango kikubwa kuliko magolikipa wengine?
Sasa hapo unanilazimisha
Kwa uchambuzi wako
nitoe maoni yangu wakati kwani goalkeeper bora msimu uliopita nani?
Diarra,
Goalkeeper bora aliochaguliwa msimu uliopita, goalkeeper bora.
tukumbushe.
Sikiliza tumalize interview.